Nimekuja leo kwa kazi moja tu ya kukufanya uanze kujiamini na ubadilishe namna unavyofikiria kuhusu maisha. Mwanadamu hawezi kufanikiwa maishani kwake kama anaendelea kuwaza kwa mtindo ule ule wa zamani. Lazima ubadilishe namna unavyofikiria. Lakini leo nakutangazia hadharani ya kwamba wewe sio mjinga, wewe sio maskini, na tuanze leo kwenda pamoja mbele mpaka tufikie kwenye hatima ya maisha yetu. Wangapi leo ninachozungumza? Ni kweli. Sasa nataka kukufundisha vitu 10 muhimu vya kufanya. Cha kwanza, kama unataka kufanikiwa katika maisha, iwe kielimu, iwe kifedha, ni lazima kwanza ujitambue. Moja, andika moja, jitambue. Kama hujaandika, kama huna peni, basi kumbuka. Cha kwanza, jitambue, alafu badilisha namna ya kufikiri. Cha kwanza. Jambo la pili, mwenye kalamu naomba andike. Lazima uweke malengo ya maisha yako. Lazima uweke malengo. Hakuna kitu kibaya kuingia kwenye maisha haya bila malengo. Hakuna kitu kibaya kama kufanya biashara bila malengo. Hakuna kitu kibaya kama kusoma bila malengo. Ya kutamka kabisa, unatamka mwenyewe ya kwamba nimechoka kuwa maskini na sasa nataka niende pale. Vijana mnanielewa? Watoto mnanielewa? Lazima ujue malengo yako, lakini malengo bila mpango hayawezi kutimia. Kwa hiyo lazima upange mpango. Ulipoambiwa unakuja Tandale, ulijua kabisa unapanda basi gani, unashuka wapi, alafu unatembea unafika uwanjani, utamkuta Shigongo anaongea, si ndio? Huo ndio mpango. Lazima uchore ramani ya kukufikisha pale unapotaka kwenda. Watu wengi wanasema nataka nifike vile, nataka niwe na fedha zile, nataka niwe na gari ya namna ile, lakini hawapangi jinsi ya kwenda pale. Usifanye hayo makosa. Lazima upange jinsi ya kufika kwenye ndoto yako. Wangapi leo mpaka hapa tuseme? Nimezungumza vitu vitatu: jitambue, weka malengo, alafu tengeneza nini? Mpango. La nne neno lake ni dogo tu rahisi. Wazungu wanasema do it, fanya. Watu wengi wana mipango safi, watu wengi wana malengo safi, lakini kinapokuja swala la kufanya hawataki kufanya. Sio kila mtu atakubaliana na unachokipanga. Watu wengi wataishia kukupinga na kukuvunja nini? Moyo. Sikiliza moyo wako. Moyo wako unapozungumza ndio Mungu wako anafanya nini? Anazungumza na wewe. Nilipotaka kuja Dar es Salaam kufanya biashara ya magazeti mwaka 98, cha kwanza nilichokifanya ni kumuuliza baba yangu, akanikubalia. Nikamuuliza mama yangu. Wakina mama mnafahamu mnapopenda watoto wenu. Mama yangu alikataa. Akasema Dar es Salaam unaenda kwa Dar es Salaam kuna wezi, watakuchinja, watakuua, Wasukuma walivyo. Kwa hiyo alikuwa anaogopa tu swala la Dar es Salaam. Nikambembeleza mamangu kwa siku 3, hataki. Mwisho wa siku nikaamua kuweka mgomo wa kula. Nikagoma kula. Lakini sikugoma, nilikuwa nikitoka nje napiga chips, nikirudi ndani najikausha kama karibu chakula za Misri. Lakini ukweli nimekula wapi? Chips mtaani. Siku ya 4 mama akasema huyu mtoto atakufa, akaniruhusu kuja wapi? Dar es Salaam. Lakini alikuwa amenipinga nani? Mama yangu mzazi. Leo hii mama yangu yuko Dar es Salaam, anatibiwa Aga Khan. Leo hii mama yangu nimemtoa India kumtibu juzi. Ananiambia nimejifunza sitaingilia mpango wa Mungu. Ningekuzuia mwanangu kuja Dar es Salaam, Mimi maisha yangu yangekuwa wapi leo? Kwa hiyo wakati mwingine sikiliza moyo wako, au upunguze watu wa kuwauliza. Unapoamua kutekeleza mpango wako, punguza idadi ya watu wa kwenda kufanya consultation kwao. Kila unachokiwaza lazima ukamuulize mtu. Kila unachokiwaza ukamuulize mtu. Hivi niambieni, leo hii kuna mzazi hapa anaweza kumruhusu mwanaye aende Afghanistan au Iran kwa sababu ya upendo tu? Mzazi wako atakuzuia. Ninachokisema ni hivi hapa, lazima unapokuwa na mpango uutekeleze. Jambo linalofuata la muhimu kabisa, chagua marafiki sahihi. Chagua marafiki sahihi. Wanadamu wengi wameumizwa sana na marafiki, wameumizwa na watu wanaowazunguka. Mimi najua kati yetu hapa kuna mtu maisha yake yameharibika sababu ya rafiki. Marafiki wameturudisha nyuma kwa sababu ya kuwasikiliza wanachotuambia. Kama unataka kufanikiwa maishani kwako, ni lazima uchague marafiki wanaokusaidia kwenda mbele. Tendo fulani umeuanzisha kwenye maisha yako, unakufanya wewe usiende mbele. Lazima uanze kuachana na tabia mbaya ambazo kwenye maisha yako ziko. Mimi ndugu yenu nilipoamua kutafuta mafanikio, kuna mambo nilisema hili jambo siwezi kulifanya kuanzia leo. Na wewe pia jipeleleze kinachokukwamisha na useme kuanzia leo mimi mkononi mwangu hakiingii kiroba. Kuanzia leo mkononi mwangu hauingii unga. Kuanzia leo mkononi mwangu haingii bangi. Kuanzia leo katika maisha yangu fedha zangu nitazitumia kwa mambo ya maana tu. Nidhamu ya fedha itakuwepo. Sitatumia fedha yangu kwa mambo yasiyokuwa na maana, ila nitatumia fedha yangu kwa ajili ya kuwekeza peke yake. Tabia zetu zimetuathiri. Jambo la mwisho ndio kufanya, ndugu yangu, andika. Ukifanikiwa maishani kwako, lazima uelewe kwamba Mungu amepitisha hizi fedha na utajiri kwako uwasaidie watu wengine. Tumeelewana? Hiyo ni sheria ya kimungu kabisa, kwamba Mungu akikubariki usiseme umebarikiwa kwa ajili yako peke yako, saidia watu wengine. Unapozidi kusaidia watu wengine, ndio Mungu anazidi kukubariki wewe. Kwa hiyo unapopata neema ya kufanikiwa, kumbuka kuwasaidia watu wengine. Jamani, nawasihi, twendeni pamoja huko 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 tunapotakiwa kwenda. Hapo ulipo sio mahali pako, kuna mahali pazuri zaidi unapotakiwa kwenda. Nimekuja kukuchukua, twende pamoja. Huku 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 juu, huku juu, huku huku juu ni kuzuri, twendeni. Na sote tuna nafasi ya kufika. Hakuna mtu aliyeumbwa kubaki kwenye hali ya chini. Wote tunatakiwa kufanikiwa. Haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi wewe ni mtoto, unaweza kufanikiwa katika maisha yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Tukutane juu.
Hakikisha kisipungue mita 2. Hiki ni kitambaa cha kawaida ambacho unaweza ukakitumia kwa ajili ya kutengenezea batiki yako. Kwa hiyo unaweza ukawa na kitambaa ambacho hakipungui mita 2, lakini kitambaa hiki kiwe ni kitambaa cha pamba.
Yaani matirio ya kitambaa hiki yawe ni matirio ya asili ya pamba. Tofauti na hapo huwezi kupata batiki ambayo ina ubora unaotakiwa. Lakini kubwa zaidi, masomo haya tunayofundisha yako kwa njia ya vitabu, yako kwa njia ya CD. Na kwenye batiki, labda ngoja kaka njoo. Njoo. Chap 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 chap. Haya basi kaa. Mwana mama njoo. Njoo mwana mama mmoja. Kimbia, hii ni fursa kwako, panda kwenye jukwaa pale. Maana tusije tukafanya sisi ili mkashindwa kuelewa zaidi. Changamka dada, panda hapo. Mwanamke kujiamini, na hasa ukiwa kwenye halaiki ya watu. Jiamini mwanadada, tunakwenda kufanya kwa njia ya vitendo. Ehe, msaidie huyu kaka. Hiki ni kitambaa ambacho tunakwenda kuonyesha jinsi batiki inavyoweza kufanyika. Kinachowashinda watu wengi kwenye batiki ni namna ya kukunja ili uweze kupata kitambaa chako kiweze kuwa kinapendeza ama kinakishiwe kwa namna gani. Sasa huu ni mkunjo mmojawapo ambao tunakwenda kuukunja. Kwa hiyo kuwa makini, hebu fuatilia hiki tunachokufanya hapa. Tunakwenda namna hiyo, unakunja kitambaa namna ile. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unakwenda kukikutanisha kitambaa ambacho umekikunja kwa hatua ya kwanza. Na hakikisha unapokuwa